Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina anaitwa Thomas au mtaani wananijua kama Thomasinho.
Tomasinho.
Ya mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Nini ambacho nakiona mechi ya kwanza ya hatua makundi, Simba akiwa nyumbani, ukianzia nyumbani?
Kama kawaida yetu sisi target yetu tupate pointi 9 nyumbani, na tunashukuru Mungu tumeanzia nyumbani, ndio mechi yetu ya kwanza hatua ya makundi. Target yetu ni pointi 3. Haijalishi magoli yatakuwa mangapi, lakini si target yetu ni pointi 3. Tunazianza pointi 3 ili kuelekea katika zile pointi 9 za nyumbani. Tukienda ugenini hata tukipata pointi 1 zinatutosha.
Kwa nini msiende kushinda ugenini?
Soka la Kiafrika kama unavyolijua, ukitoka target ya kwanza pointi 1, ukipata 3 unashukuru, lakini kwanza pointi 1 ndio inakuwa muhimu kuliko pointi 3, kuanzia pointi 3, kwa sababu soka la Afrika linachezwa zaidi nyumbani.
Bwana, poa poa, hakuna noma ndugu yangu. Bwana, sogea kidogo hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Majid Ibrahim,
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club, mabingwa.
Simba mna jambo lenu.
Yaani Simba tuna jambo letu katika wewe mwanahabari. Yaani hata katika habari kwamba kuna habari za kitaifa na kimataifa. Tumecheza kitaifa, sasa tunaanza za kimataifa. Alafu na burudani inafuata baadaye, na biashara na michezo. Kwa hiyo sasa hivi Simba tumeanza katika ile group stage, tumeingia. Kuanza kwa group stage kama alivyosema alinitangulia kwamba target point 9 nyumbani. Target point 9 nyumbani kivipi? Shinda zako za nyumbani, ukipata point 9 katika mashindano ya group stage, point 9 ina maana nafasi ya pili kiuhakika unakuwa nayo. Hapo ukishinda mechi moja yoyote ya nje ya away, ina maana unakuwa na pointi 10 na ngapi? 11. Sasa katika 11 ina maana hapo tayari unakuwa una nafasi ya kwanza ama ya pili ya kwako.
Malengo ya Simba ni kuhakikisha michezo mitatu ya nyumbani wanashinda yote. Ukiangalia mwenendo wa Simba kwenye ligi na kikosi ambacho wako nacho, unaona lengo hili litatimia?
Yaani katika ligi yetu hii hapa mimi naita ligi ya Kamkumbe. Beki anakula ugolo, beki anakula kila kitu. Yaani beki yuko nyumbani anasema leo Lali Bwali atanitambua, leo Fani atanitambua. Kwa hiyo Simba anacheza katika wakati mgumu sana. Nini maana wakati mgumu? Mpira wote mtu akikukamia, akicheza kwa kukukamia. Ndio maana kama Simba kwamba sio kwamba inacheza vibaya au inacheza hovyo. Simba inacheza, ina attempt golini kwa timu mara nyingi zaidi ya timu yoyote ile. Ila kama nilivyokuambia, beki kashakula ugolo, beki kashakula ugolo, lolote hamna kitakachofanyika.
Kwa hiyo unaiona Simba na nafasi ya kuibuka na matokeo.
Simba anapata matokeo pointi 9 nyumbani na tunatafuta pointi 1 ugenini. Hiyo yote atakayofanya. Yaani utakuja kunitafuta hapa baadaye, utakuja kuniulizia mimi naitwa Majid. Huyu aliyeipa Simba pointi 9 nyumbani na kaipa pointi 1 away. Tukifungua hata 2 away basi otherwise tushenge robo finali.